Wa ujenzi wa barabara ya Top Queen Nyasa Magengeni yenye urefu wa kilomita 0.7 kwa kiwango cha lami kwa ndugu Godfrey Eliakimu Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, napenda kumshukuru Mungu kwa kuwezesha wewe pamoja na msafara wako kufika katika mradi wa ujenzi wa barabara ya Top Queen Nyasa Magengeni. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, mradi huu unatekelezwa na fedha za maendeleo ya mfuko wa jimbo na unahusisha mkataba wa ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 0.7 na upana wa mita 8 kwa kiwango cha lami, ujenzi wa culvert na ujenzi wa mifereji kwa kutumia mawe, na mkataba wa pili unahusisha uwekaji wa taa za barabarani. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, mkataba wa kwanza ulianza kutekelezwa tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2023 na mkandarasi mzawa Suma JKT Construction Company Limited na ulitarajiwa kukamilika tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2024, na hata hivyo umeongezewa muda wa utekelezaji hadi tarehe 30 mwezi wa 6 2024. Mkataba wa pili wa uwekaji wa taa za barabarani unatekelezwa na mkandarasi Chituri Electrical Material Limited, ulianza tarehe 26 mwezi wa pili 2024, utakamilika tarehe 14 mwezi wa 7 2024. Miradi yote inasimamiwa na ofisi ya meneja wa TARURA wilaya ya Masasi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, hadi kukamilika kwake mradi huu utagharimu jumla ya shilingi milioni 459 milioni 230 950 kwa mchanganuo ufuatao: ujenzi wa barabara ya Top Queen shilingi milioni 306 531 450, ujenzi wa kalavati barabara ya Napupa Chiwisi shilingi milioni 76 449 500, na ujenzi na uwekaji wa taa barabara za Masasi mjini kiasi cha shilingi milioni 76 250 elfu. Jumla ya shilingi 264 291 520 zimeshatumika sawa na asilimia 69 ya kiasi cha mkataba. Aidha, mradi umetekelezwa kwa asilimia 95 na mkandarasi anaendelea kukamilisha kazi zilizosalia. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, ujenzi wa barabara hii una faida zifuatazo kwa jamii. Kwanza, kupungua kwa gharama za matengenezo ya barabara na msongamano wa vyombo vya moto katika barabara kuu. Pia mradi huu umetoa ajira kwa vikundi maalum wakiwemo akina mama, mamalishe na vijana. Pamoja na faida hizo, mradi huu pia umerahisisha mawasiliano kati ya kata za Napupa na Nyasa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, baada ya maelezo haya, nichukue pia fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake shupavu. Kwa heshima kubwa na kukaribisha ukague kisha utuwekee jiwe la msingi mradi wa ujenzi wa barabara ya Top Queen Nyasa Magengeni. Mwenge wa Uhuru oye! Pamoja na taarifa yetu pia
Barabara yenye urefu wa mita 700. Lakini pia kwenye ujenzi wa barabara hii hiyo pia kipengele cha kuweka taa, na wapo asilimia 95 ya utekelezaji wa mradi. Kuna jambo moja kwenye uwekaji wa taa hapa, itakiwa kuwekwa taa za maximum wati 120, lakini taa zilizowekwa hazijasemekana kwamba zimewekwa zenye watts ngapi. Mhandisi anasema alikuja kukagua baada ya taa kuwekwa, alifanya inspection, lakini inspection report yake haionyeshi taa zilizofungwa hapo juu ni za watts ngapi. Lakini pia hata yeye mwenyewe ukimuuliza hajui amefunga taa za watts ngapi, yule mkandarasi ambaye amepewa. Sasa tunapata mashaka alikuja kukagua kitu gani, na taarifa yake ya ukaguzi ameiwasilisha pale wakati tunaendelea na ukaguzi. Haisemi wakati wanapokea hizi taa baada ya kufungwa kutoka kwa huyo mkandarasi, zilikuwa amekagua taa na kuja kuzibaini kwamba ni za watts kiasi gani, na hilo jambo lina cost implication, lina cost implication. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii ripoti yake ya ukaguzi pamoja na huu mkataba wake wa ufungaji wa taa zote 22, sisi tutakukabidhi wewe, umpe kamanda wa TAKUKURU wa wilaya akae nao vizuri chini, wajue hizo taa walizozileta ni za watts ngapi na ziligharimu fedha kiasi gani, vis-a-vis ukilinganisha na mkataba wa ufungaji wa hizi taa ulikuwa unataka zifungwe taa za watts kiasi gani Na zenye gharama kiasi gani, ili tuitafute thamani ya fedha ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta kupitia mfuko wa jimbo katika ufungaji wa taa. Kuhusu utekelezaji wa barabara hakuna changamoto na Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi.